Hivyo basi unasema ya kwamba siasa ndio zimeanza rasmi leo hii.
Leo ndio siasa imeanza na ikianza leo itaisha hadi August tarehe 9 Agosti.
Naam.
Imeanza siasa leo.
Aha. Wacha tupate maoni yake bwana kuhusiana na kwa kauli yako ni kipi ambacho unahisi Raila Odinga anastahili kuzingatia sana, manake kuna lile shinikizo ya kwamba pengine amteue mgombeaji mwenza wa kike. Wengine wanasema ya kwamba sasa hivi manake Kenya Kwanza ilielekea upande wa Mlima Kenya, basi itabidi hata yeye awe angalau angalie kidogo ni vipi ambavyo atawaridhisha kwa kiasi fulani watu kutoka pande zote nchini.
Shukrani sana kwa kuniita pia tuweze kuzungumza haya mambo. Kwa maoni yangu ni ya kwamba tayari jana jambo kubwa lilifanyika kwa sababu moja alichaguliwa, na leo hivi tunangojea kubwa kabisa hata kutendeka, kwa sababu tunapoangalia zile kura ziliko katika Mount Kenya zilikuwa ni nyingi. Ingawaje jana tumepata tangazo kubwa ya kwamba Bwana Rigathi ndio sasa amekuwa mgombea mwenza wa Daktari Ruto. Tunatarajia kwamba leo hivi wakati wa saa Raila anaweza kutangaza mgombea mwenza ili ya kwamba kura zianze vizuri, ama sasa kampeni ianze, kwa sababu mahali tumefika sasa wamekuwa wakipostpone, wakingojea kidogo, wakingojea mwingine, ni kama karata imekuwa ikigongwa. Na hata leo pengine ile saa 5 ilikuwa imesemekana ya kwamba mgombea mwenza atakuwa ametangazwa, haitakuwa ile saa 5 tayari ishapita. Tunaona ni kana kwamba leo hivi mi kulingana maoni yangu pengine kama angeweza kuchagua mgombea wa kike ingekuwa ni vizuri, ili ya kwamba tuweze kuwa na nafasi ile ya kuwa mwanamke wa kwanza awe ni deputy president katika hii nchi, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa na wanaume peke yake wamekuwa pale. Sio ya kwamba ni wabaya, lakini ni vizuri kuangalia agenda, na tunapoangalia kikapu kile Azimio liko nalo, ule mgombea tulionayo anaonekana mwenye nguvu, ukakamavu na ana uchuzi mkubwa wa kisiasa. Ashakuwa Minister wa Constitutional Affairs na mambo mengine, ashakuwa MP na amekuwa pale muda mrefu. Pia yeye ni kiongozi wa party. Naona Martha Karua aweza kufanya ile kazi vizuri, isipokuwa kuna mambo nyingine inaweza kuonekana pale, kama wakati uliopita Kalonzo alikuwa mgombea mwenza wa Raila, lakini sasa vile tunaona ni ya kwamba ni vizuri kama Raila Amolo Odinga angeweza kuchagua ule mtu mwenye ana msimamo, kwa sababu imefika mahali fulani ikaonekana kana kwamba hakuna msimamo mzuri ulioko kulingana na ule mgombea mwenza wake aliokuwa nao wakati uliopita, huyo ni Kalonzo Musyoka. Lakini hata hivyo unapoangalia hata Kalonzo Musyoka ni mtu mwenye ukakamavu, yeye ni wakili anayeheshimiwa, ni mtu mwenye anajua mambo ya kisheria, ashakuwa kama deputy president pia ama vice president, kwa hivyo hata yeye anaweza. Lakini tunavyoona sasa kila mtu anaangalia aone ya kwamba ni nani anaweza kuchukuliwa pale. Kuna Kalonzo Musyoka ana ujuzi mwingi na amekuwa vice president wakati uliopita na amekuwa akifanya kazi wakati uliopita na Raila Amolo Odinga. Lakini sasa tukijaribu kuona balance, iwapo tungeangalia katika katiba yetu tuone katiba yetu vile inavyosema, ni vizuri kama angeweza kuchagua wa kike Martha Karua ili ameweza kumdeputize, sababu pengine anaweza fanya mambo mazuri kabisa, sababu kumekuwa na utegetevu kidogo kwa ule aliyokuwa nayo wakati uliopita.
Naam, bila shaka mtazamaji, hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka kwa wachanganuzi ambao nao kwenye studio. Tunaye Dan Migosi mhadhiri na vilevile Willy Kamau ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na unazoziona pale kwenye runinga ni picha za moja kwa moja kutoka katika majengo ya KICC ambapo tunatarajia kwamba muda wote kuanzia sasa ni kwamba Raila Odinga anatarajiwa kuwasili pale na kutoa lile tangazo la kumteua ama kutueleza tu ni nani ambaye amemteua kama mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha Agosti. Na tukumbuke ya kwamba mwanahabari wetu Safina Achieng Ouma ambaye amekuwepo pale ametueleza tu ya kwamba tayari watu wamefika pale, viongozi mbalimbali, na kile ambacho tunasubiri ni ya kwamba mgombeaji wa urais kupitia Azimio la Umoja atakuwa anawasili pale na kumaliza ile ngoja ngoja ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu ya kumteua na kutaja lile jina ili angalau Wakenya wafahamu mwelekeo katika ulingo wa siasa.
Utakuwa ni upi? Na basi tukiendelea na mazungumzo yetu hapa kwenye studio, Bwana Willy Kamau, ningependa kidogo tuzungumze kuhusiana na mkutano uliokuwepo pale Kamukunji hapo jana, tunapoangalia hiki kinyang'anyiro cha kumteua mgombea mwenza na Kalonzo Musyoka hakuwepo. Ni kipi ambacho unasoma kutokana na hayo?
Unajua Kalonzo siasa zake sisi si wageni na siasa zake si kitu mpya na Kalonzo. Unajua amekuwa akitisha akisema asipochaguliwa kukuwa running mate atatoka, ataenda kusimama either akuwe anaitwa wale wa independent candidate. Kwa hivyo venye hakufika huko jana ni signals alikuwa anatuma, alikuwa na threaten event ya leo. Na Raila si ule mtu unaweza threaten. Mahali amefika wamefanya kazi sana na Kalonzo. Na ukiangalia shida kubwa ya Kalonzo inakuanga indecision, ni mtu kutengeneza ile decision aseme ameshika hapa na amekwamia hapo, ni kitu inakuanga ngumu sana. Ukiangalia not long ago Kalonzo amekuwa on a few instances akikuja kwa runinga. Ninakumbuka siku moja hapa tulikuwa na Safina hapa tukidiscuss Kalonzo. Alikuwa ametoka kusema hiyo asubuhi, ni ile siku alikuwa na endorse Raila, akamuendorse kwa ile nini ilikuwa kwa Kamukunji pia akamuendorse hapo. Sasa asipofika jana pale Kamukunji na kuna event alimuendorse, unashindwa Kalonzo ni nini ni signals gani anatuma, but ni venye amekuwa aking'ang'ania hii space, anasema wewe Raila, last time tulikuwa tumesema tutakusupport, kuna agreement, na bado amekwamia hapo, amekataa kutoka kwa ile siasa ya kitambo. Raila mwenyewe hajaitafuta hiyo kiti alikuwa anamwambia nikipata tutabadilishana na wewe usimame ni kusupport hiyo time. Raila mwenyewe ako justified, bado hajawahi pata ile kitu ana nini anatafuta. Kwa hivyo tukiangalia side ya Kalonzo tunaweza sema asipo make ile decision leo ya kusupport Raila, hiyo inaweza kuwa ndio mwisho wa siasa za Kalonzo Musyoka, kwa sababu lazima akuwe na msimamo leo, lazima atangaze, na asipotangaza leo ujue Kalonzo ameisha kisiasa, kwa sababu kulingana na ile mikakati na sheria ya IEBC inasema leo ndio siku ya mwisho mtu akuwe amesubmit jina yake na running mate wake. Kwa hivyo so Kalonzo kama hata kuwa kwa list ya kukua running mate wa Raila, na asipokuwa ameshatengeneza mikakati ya kukua ule independent candidate wa president, tunasema maybe Raila akimaliza hivi kusema msimamo wake leo, Kalonzo na yeye automatically atakimbia kwa media kusema na yeye anasimama independent na aseme na pia aseme leo Kalonzo anaweza fanya vitu mbili. Asipochaguliwa kukuwa running mate, atakimbia kwa media aseme atasimama kama independent candidate, na pia aseme running mate wake atakuwa nani. Kwa hivyo yafaa tuangalie Kalonzo na hiyo side, tuseme leo asipofanya ile decision yake ya mwisho, siasa zake zinaweza kuwa zimefika kikomo siku ya leo. Yeah.
Ningependa tuzungumze kuhusiana na athari za msimamo wa Kalonzo ama kutekuwepo kwa msimamo katika maamuzi ambayo anatoa. Athari inakuwa ni ipi kwa upande wa wapiga kura na hata uongozi? Maanake tunafahamu ya kwamba yule kiongozi anayeteuliwa kama naibu anastahili kuwa anamsaidia rais katika kutekeleza majukumu katika taifa. Bwana Migosi, tupate tu kauli yako kwanza.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba kutofautiana kidogo na ndugu yangu kwa sababu haitakuwa mwisho wa Kalonzo iwapo tangazo litatengezwa ama litafanywa leo, kwa sababu lazima Kalonzo amekuwa akisikia yale amekuwa akitendeka kule chini in the grassroots, akajua kwamba hivi ndio vinavyoendelea. Iwapo leo hivi hata natarajia kwamba hatatangazwa mapema, kwa sababu hii inaitwa delaying tactics. Wamejua waki delay kidogo kidogo ili ya kwamba Kalonzo asipate nafasi yoyote ya kuweza kusimama kama
Hako hadi saa 6 ya usiku.
iko mpaka saa 6. Lakini iwapo sasa itawezekana ya kwamba kama hatatangazwa ataweza kuingia katika chama chake, aingie kama independent, achukue mtu wake running mate, a represent na waendelee. Hiyo ni yangu ya kusema. Lakini msimamo wa Kalonzo umekuwa sio msimamo mzuri kwa kisiasa, na hasa katika siasa za Afrika, kwa sababu lazima mtu uwe na msimamo mmoja uko nao, unasema naenda na huyu Niende naye mpaka mwisho. Hiyo ndio shida. Na kwa sababu hataki kwenda na huyu mtu mpaka mwisho, anakuwa sasa amechanganya hata wapiga kura, sababu hawajua wamfuate nani, sababu yeye pia ana washirika na chama chake cha Wiper kimekuwa na watu wengi pale hivi. Lakini sasa kwa sababu ana msimamo, watu wake wale viongozi wake, lieutenants wake wameshakuwa mixed up, hawajui vile watafanya, sababu amesimama hapa, amesimama pande hii. Kuna wakati alikuwa ametoa fununu ya kwamba anaweza ingia UDA na unaona iwapo utaenda kusimama useme mimi nitaingia UDA na huko katika Azimio, hata ule mkubwa wa Azimio hatakuwa na imani naye. Kwa hivyo unapoangalia hao watu wawili ama watatu walio candidates wa hicho kiti leo hivi, tunatarajia makubwa, lakini mi sioni kana kwamba Kalonzo aweza kuingia pale, lakini mambo ya siasa yanaweza badilika dakika ya mwisho, ukakuta mtu hata ule alikuwa nje amerudishwa, kwa sababu Kalonzo amekuwa pale miaka na miaka, hakuna ujuzi, hakuna kitu Kalonzo hawezi kufanya. Yeye ni mtu alio jamaa anaweza fanya kazi nzuri, isipokuwa ile kitu tu na raumu ni ya kwamba msimamo wake sio msimamo wa kuleta demokrasia, ya kuleta watu pamoja. Ule msimamo wake sio msimamo wa katikati, ni msimamo unaoyumba yumba. Hiyo ndio unomfanya kwamba pengine hatapata hii nafasi, lakini kama iwapo hatapata hii nafasi, atasimama kama pengine katika chama chake, kama akikuwa kimeweka katika ile maagano Azimio walikuwa wamefanya, kwa sababu walikuwa na ile agreement. Hiyo agreement kama ilikuwa ni ya kwamba haikuweka chama chake ndani hall, anaweza toka nje, akatoka akasimama na chama chake akakuwa ni third force, inaweza kuwa third force pale. Lakini sasa unfortunately mambo yamekuwa ni magumu, hata kama akisimama atakuwa ni kufanya post election coalition, kwa sababu sasa hataweza.
Sijui ikiwa Bwana Willy unakubaliana na Bwana Migosi ama unatofautiana kuhusiana na hii kauli ya msimamo na yale ambayo pengine tunatarajia kabla ya saa 6, manake makataa bado kuna ule muda na sekunde hata moja ni nyingi sana katika ulingo wa siasa.
Kweli kabisa. Unajua Kalonzo, ukifikiria maneno ya Kalonzo hata yeye mwenyewe unashindwa. Ametoka kuendorse Raila si mara moja, si mbili, ni mara I think ya tatu leo. Na tunaweza predict hapa tuseme hata Kalonzo asipochaguliwa hakuna mahali ataenda, kwa sababu coincidentally leo nikikuja hapa nimebebwa na driver Mkamba wa Uber. Unajua tunasemanga all politics are local. Na kwa hivyo mimi hata sikumwambia nakuja hapa kuongea story ya siasa. Nilikuwa nataka kusikia hisia zake akiwa Mkamba. Unajua siasa tunasemanga ni interest. Kama hata Kalonzo akisimama, Wakamba wako standby saa hizi kwao nyumbani, wanataka kusikia na waone Kalonzo ile decision ana make leo, future yao ya Wakamba itaenda wapi? And so kwa sababu tumeongea na yeye vitu mingi sana, alikuwa ananiambia na nimemwambia anaweza angalia, nitakimbia hapo nitaongea siasa. Alikuwa ananiambia Kalonzo ametuchanganya hata sisi Wakamba, na kwa sababu ametuchanganya, mimi naonelea tutaenda mahali Ngilu atafanya nini? Kwa sababu anasema Ngilu anakuja na kama mama ako na msimamo, anasema amekuwa very consistent na message yake, anataka Raila for president. Nikamuuliza si Mutua na yeye alikuwa hapo? Akasema Mutua na yeye ni cartoon, in his words. Amemuita cartoon kwa sababu amesema hiyo ni maoni yake.
Maoni yake.
Amesema hiyo kwa sababu anasema Mutua tulikuwa tunajua ameserve terms zake mbili, kwa hivyo hata political future yake itakuwa secured akiwa na nani? Na baba. Akasema the more alienda ile side ingine, hata wao pia Wakamba wakafanya nini? Wakachanganyikiwa. Kwa hivyo Kalonzo akifanya mistake leo, Wakamba ule mtu ataangalia next kuwapeleka mahali tunasemanga interest za Wakamba ziko, itakuwa ni Ngilu.
Naam, mtazamaji, ningependa sasa kumuhusisha Bwana John Wanyama kwenye mjadala huu. Pengine Wanyama, kauli yako ni ipi kuhusiana na hili swala la kibarua ambacho Raila Odinga anacho sasa hivi, ikizingatiwa kwamba hapo jana baada ya Ruto kumteua Bwana Rigathi Gachagua ni kwamba kuna wale baadhi ya viongozi ambao walisema ya kwamba wanaunga mkono nafasi hiyo. Kauli yako ni ipi kuhusiana na kibarua alichonacho Raila Odinga kwa sasa?
Asante sana Nancy. Jambo ambalo ningelipenda kusema ni kwamba siku ya leo ni siku kuu ya Azimio. Ni siku ambayo inaenda kudetermine iwapo Raila Odinga atakuwa anaelekea Ikulu. By virtue of Raila Odinga kuchagua yule mgombea mwenza ambaye ako na ile grassroots support, yule aliyo na uwezo wa kumobilize numbers, because it is a game of numbers.
Tusidanganyane, tunasema kwamba for someone to run as a president katika hii nchi hii yetu ya Kenya, lazima tuangalie maneno ya integrity. Integrity is there, but the overriding factor ni kwamba it is a game of numbers. If it is a game kusema kwamba yule anayechaguliwa ni yule mtu aliye na uzoefu, yule ambaye aliye na maadili yaliyo mema, then hata siku ya jana hatungeona Bwana Rigathi Gachagua akichaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Ruto, aliyekuwa na nafasi iliyokuwa bora. Tunapoangalia katika hali ya maadili, he doesn't even have court cases. Ni mtu ambaye anapojipresent katika hii nchi hii yetu ya Kenya anaonekana kama a national leader, was Professor Kindiki Kithure. But kwa sababu kuna factors zingine, na hii ni siasa, ambazo zina override yale maadili yaliyo mema, ndiposa tukawa na Bwana Rigathi Gachagua. So Raila Odinga ana kibarua kigumu. Kuna mama pale, tuko na Martha Karua pale, tuko na Sabina Chege, tuko na ndugu yetu Bwana Peter Kenneth, tuko na Kalonzo Musyoka. So Raila Odinga ako katika hali finyu, kwa sababu kwa mfano iwapo Raila Odinga atamchukua mgombea mwenza ambaye hatatoka katika Mlima Kenya, basi Mheshimiwa William Samoei Ruto atakapoelekea kwenye Mlima Kenya atawaeleza watu wa Mlima Kenya kwamba Raila Odinga doesn't mean well for you. Mimi tayari nimewapatia Rigathi Gachagua, na kwa sababu Rigathi Gachagua yuko kama deputy president, basi itakuwa vyema iwapo mtanipigia mimi kura. Vile vile iwapo Raila Odinga ataamua na kwa mfano kumtupilia mbali Mheshimiwa naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Kalonzo Musyoka, basi kuna uwezekano, unajua Kalonzo Musyoka licha kwamba ana ule msimamo ambapo at one point amekuwa termed kwamba ni mtu ambaye ana msimamo wa watermelon, haeleweki, leo anacheza huku, kesho yale atakayoongea ni maneno ambayo hayaaminiki, ni maneno ambayo huenda ukimuona leo yenye atakwambia usiku na yale atakayotenda mchana ni tofauti. Lakini ukweli tuuseme hivi, Kalonzo Musyoka amerun for president in 2007, na utakubaliana nami kwamba in 2007 Kalonzo Musyoka initially he was with Raila Odinga, lakini akaweza kuchukua ule mwelekeo mwingine na kuweza kuelekea kivyake, na alipoelekea kivyake alimnyima Raila Odinga ile nafasi. Utapata kwamba in 2007 Kalonzo Musyoka alipata kura zaidi ya 800,000 kutoka kwa jamii ya Wakamba. And politics is local. The truth be said, wengi wa Wakenya tunapiga kura kwa misingi ya kikabila. Kuna uwezekano mkubwa iwapo Kalonzo Musyoka ataenda kutupiliwa mbali, yeye kujitokeza kama mgombea independent candidate, na iwapo atajitokeza kama independent candidate, kuna uwezekano mkubwa kwamba anaenda kudivide zile kura za Ukambani, na iwapo ata divide zile kura za Ukambani, basi Raila Odinga zile chances zake za kuelekea Ikulu zitakuwa finyu. So it is very important for Raila Odinga to reach to Kalonzo Musyoka, iwapo hatampa ile nafasi, to retain him in the coalition so that awe na zaidi ya kura 1.7 million za Ukambani.
Ningependa tu kusalia kwako, umezungumza kuhusiana na hili swala la ikiwa Raila Odinga hatamchagua kiongozi kutoka Mlima Kenya, basi upande wa Kenya Kwanza utatumia nafasi hiyo kueleza watu wa Mlima Kenya kwamba Raila Odinga hayuko upande wenyu. Lakini kunayo nafasi ya mwanamke, pengine ikiwa Raila Odinga ataamua kumchagua mwanamke ambaye hatoki Mlima Kenya, kwa mfano Charity Ngilu, unahisi ya kwamba kura ya mwanamke itamsaidia kukabiliana na ile changamoto ambayo atakuwa akikumbana nayo katika eneo la Mlima Kenya?
The truth be said, Nancy, mimi nimezaliwa katika hii nchi yetu ya Kenya, na kuna ile kuongea juu ya uhalisia na kuna ile kuongea juu ya siasa. Uhalisia ni hivi: je, watu wa nchi ya Kenya hupiga kura kwa misingi ipi? Ukweli tuuseme hapa, wengi wa Wakenya wanapiga kura kwa misingi ya kikabila. Kwa mfano, siku ya leo, iwapo tunaweza kuwa na ile scandal ijitokeze kwa ukubwa sana with evidence kwamba Raila Odinga ni mtu mfisadi katika hii nchi yetu ya Kenya, ukweli utabaki tu kwamba jamii ya Waluo watasimama nyuma ya Raila Odinga kwa sababu ni mtu wao. Vile vile, iwapo siku ya leo jambo lingelitokea ambalo lina paint Bwana Deputy President William Ruto kama mtu mfisadi zaidi, mtu aliye mbaya, ukweli usemwe kwamba wananchi kutoka Bonde la Ufa watajitokeza kwa wingi Na kusema kwamba bwana William Ruto anaonewa, na wao watajitokeza tu na kumpatia zile kura regardless ya yale ambayo yamesemwa juu yake. So swala la mwanamke ni swala ambalo ni swala tata. But je, hebu tuulize nafasi ya mwanamke na nafasi ya tunapoiangalia nafasi ya watu kuangalia on ethnic lines, ile nafasi ya kikabila, utapata kwamba Wakenya wana attach swala la ukabila imepewa more weight than swala la kike, despite the fact that kuna uwezekano hata mkubwa siku ya leo, kwa sababu unapomwangalia Raila Odinga, yale Raila Odinga anayoyanena na yale ambayo mkewe Ida Odinga anayoyaongea, utapata kwamba yana uhusiano fulani. They read from the same script. Utakubaliana nami kwamba wakati Ida Odinga kwenye ile mkutano ambao umekuwa Tom Mboya College kule Kisumu, wakati wa maendeleo ya wanawake, alijitokeza na kusema kwamba ni nafasi ya mwanamke kuweza kupewa nafasi kubwa katika serikali, mwanamke awe mgombea mwenza wa Raila Odinga. So kuna uwezekano mkubwa vile tunavyoongea hivi, in fact more than 90, 99% kwamba Raila Odinga anaenda kusettle kwa mama Martha Karua. And Martha Karua, the truth be said, if it means yule mtu ambaye atasteer hii nchi into prosperity, yule mtu ambaye atapigana na ufisadi, the best person for Raila Odinga could be Martha Karua.
Naam, asante.
But
Ningependa tu maoni yake Bwana Migosi kuhusiana na hilo swala la mwanamke na kura za kimaeneo. Tuzungumze kuhusiana na Martha Karua. Je, unahisi ya kwamba ikiwa Raila Odinga yuko tayari kucheza hiyo kadi ya kumchagua mwanamke aandikishe historia na kisha awe pia amepata kura za Mlima Kenya?
Naam, dada Nancy, nataka kusema ya kwamba kwa kweli kabisa unapoona vile mambo imekuwa ikienda ni kana kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akitafuta nafasi aone ya kwamba pengine au wapinzani wake wamechagua mtu wao, atafute mtu wao, sababu unapoangalia kura zile zilizo katika Mount Kenya ni nyingi mno, na zile kura iwapo Raila atafanya makosa ama atachagua mtu kama mahali kwingine, zile kura zote zilizo katika Mlima Kenya zinaweza potea. Kama vile mwenzetu ashasema ya kwamba wakati huu Ruto ameangalia akachagua mtu kutoka Mount Kenya. Hiyo ni kusema ya kwamba kura kadhaa ashazipata, na zile kura zilizo Mount Kenya kwa kweli ni nyingi kabisa, zinaweza kuwa kama swing votes, na iwapo Raila atakosa ama achague mtu mwingine aliye kando ya Mount Kenya, atakuwa zile kura zote zimeenda pande moja na Raila itakuwa ni vigumu sana yeye kwenda through. Lakini iwapo atachagua mtu kutoka Mount Kenya, awe ni Martha Karua ndiye anaonekana very suitable sasa, kwa sababu akona uchuzi, amekaa ni mama mwenye ana msimamo, hata kama msimamo wake anaweza kuwa mkali. Unajua watu wanaweza sema ya kwamba ana msimamo mkali, na ni kweli anakuanga na msimamo mkali, na iwapo atasimama na ule msimamo mkali, hiyo ndio demokrasia tungependa kuona mtu anasimama anasema tutaenda hivi. Huyo ndiye anaweza saidia ule mzee baba ili aendelee. Kwa hivyo yeye ndiye ako na chance. Lakini iwapo hatachaguliwa mtu wa Mount Kenya, hatachaguliwa mwingine atachaguliwa. Sasa kama vile Kalonzo Musyoka akichaguliwa, Raila atakuwa amepoteza, kwa sababu ukiangalia sasa Mount kama Eastern mahali Kalonzo alikuwa ama anatawala, unapoangalia pale kuna pia watu wengine watatu wanatawala pale, wana usemo. Mmoja akiwa ni Mama Ngilu ana usemi, mwingine ni ndugu yangu amesema ya kwamba wanamuita ya kwamba hata yeye anaenda hapa na pale. Kuna profesa pia pale Kibutha Kibwana. Unapona wale watu kuna kura fulani wamechukua, hakuna njia unaweza sema ya kwamba iwapo Kalonzo hatakuwa baba hatapata kura. Baba ataweza kupata kura kadhaa kutoka pale. Mahali kuna hatari kabisa ni Mount Kenya na watu wa Mount Kenya, isipokuwa hata wale waliosema ya kwamba sababu Rigathi alichaguliwa wengine kutoka pande ile nyingine ya Mount Kenya watakiondoa. Unapoangalia watu wengi na MP wengi ni watu wameingia mlengo huo mwingine. Kwa hivyo ni hatari sana iwapo Raila atafanya makosa kuchagua kutoka kwingine.
Naam. Naam, tutakuwa tunazidi kuzungumza na kuhusiana na hilo swala la ikiwa Raila Odinga atakuwa salama ikiwa atachagua kuua ndege wawili kwa kutumia jiwe moja.
Hivyo basi tutakuwa tunarejea kwako Bwana Willy Kamau kupata maoni yako kuhusiana na hili. Kwa kweli mtazamaji, muda mfupi uliopita ni kwamba tumepata maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kisumu wakielezea tu kuhusiana na yule ambaye wanahisi anastahili kupata ile nafasi ya kuwa mgombea mwenza wake Raila Odinga. Na hivyo basi ningependa tuzungumze kuhusiana na hilo swala, na wengi wakisema wamekuwa wakimpigia sana upatu Martha Karua ambaye ni kiongozi wa NARC Kenya. Bwana Willy, awali tulikuwa tunazungumza kuhusiana na hili swala la Raila Odinga pengine kuamua kuwaua ndege wawili kwa kutumia jiwe moja. Mfano Martha Karua kutoka upande wa Mlima Kenya na bado ni mwanamke, kumaanisha ya kwamba atakuwa ameandikisha historia kwa kumpa mgombea mwenza wa kike ile nafasi na vilevile atakuwa kwa kiasi fulani amewavutia watu kutoka Mlima Kenya. Maoni yako?
Asante sana Nancy. Raila ni ule mtu tunasemanga kwa siasa amekomaa kisiasa vizuri, eh? Kwa sababu ukiangalia wakati Raila ameingia kwa siasa ni miaka karibu 40, more than 40 years. Kwa hivyo ile experience analeta kwa siasa hiyo ndio itadetermine kama atakuwa president. Na ukiangalia venye anachagua, unajua kwa siasa tunasemanga consistency ndio inasemanga character na credibility ya mtu. Raila amekuwa consistent sana kwa miaka mingi sana kuleta wanawake kwa uongozi. Raila mwenyewe alitupatia this new constitution yenye iko na two-third gender rule. Hao ni wanawake kuwaleta kwa siasa. Kwa hivyo tukiangalia historia ya kisiasa na uongozi wa Raila, tunaweza predict leo tuseme Raila analeta mama kwa politics akuwe running mate wake. Akifanya hivyo tunasemanga all politics are local, kwa sababu watu kwanza wanaangalianga ni nani ameletwa, anaongea lugha yetu. Hiyo sio ukabila. Tunasemanga hiyo sio ukabila kwa sababu charity begins at home. Lazima kwanza upewe ile support kutoka nyumbani. Umesikiza watu hapa sasa, hata kutoka kabila zingine, Martha Karua ata manage kuunite watu wa Mount Kenya, na considering the fact that Mount Kenya inakuanga divided mara mbili. Kuna Mount Kenya East, Martha Karua ametoka hiyo side ya Mount Kenya East, na sasa kuna hii Mount Kenya ingine hii side ingine. Martha Karua ni yeye kiongozi kutoka Mount Kenya, ako na hiyo ability kwa sasa kuunite Mount Kenya East na hii Mount Kenya ingine. Alafu sasa kuna attributes zingine watu wanaangalianga, okay, umeleta huyu kutoka kwa hii kabila kwa sababu ya numbers. Politics ni about numbers. Hata ukienda kunegotiate kila kitu unaambiwa unaleta nini on the table kwa sababu ya numbers. Kwa hivyo Martha Karua akiunite Mount Kenya East na Mount Kenya hii ingine, anakuja na numbers. Alafu kuna hizo attribute, ni nini ingine unaongeza? Wamama, the gender card. Wamama wengi wanasikia wako safe, secure na Martha Karua kwa sababu ya track record yake, misimamo yake ya kisiasa. Ule ni mama watu wanajua ule mama akiingia pale, ufisadi yenye imesumbua hii nchi sana itakatika kwa kiwango kubwa sana. Kwa hivyo hawa mama, kumbuka, wako na haja sana na services za hospitali zenye pesa imekuwa ikikuliwa. Kwa hivyo wanajua mama akienda pale, services zetu za hospitali za kudeliver za watoto, mama atafanya nini? Atachangia. Alafu wakati umefika, hata sisi kama nchi tuko 58 years, ni wakati sasa tuanze kugroom mwanamke akuwe kiongozi. Hata sisi tusikie tutajaribu jenda ingine ikue kiongozi, na dunia inabadilika, kwa sababu ukiangalia zile countries, zile nchi zimekuwa zikiongozwa na wamama, ndizo nchi bora sana zaidi zilipigana na hii janga ya coronavirus vizuri sana, kwa sababu tunasemanga mother care, kwa sababu mama ako na zile hisia. Alafu kitu ingine inakuanga kwa siasa ni kitu inaitwa hisia, feelings, okay? Unaona across the board watu wengi wanasema Martha Karua ametosha kukua nani running mate wa Raila. Kwa hivyo asipochaguliwa leo, kuna zile hisia watu wata act out of anger, wata act out of feelings. Tulikuwa na hopes mingi sana huu mama atachaguliwa kwa sababu ya hali mahali nchi yetu imefika, okay? Kwa sababu asipochaguliwa itakuwa ngumu sana pia Raila kurudi kuconvince watu wa Mount Kenya ati akona best interest at heart. Kwa hivyo Raila asipochukua Martha Karua na kutoka leo itakuwa a hard sell. Jana tukiangalia vizuri tutaona watu walikuwa nafikiria William Ruto ataingia State House by the decision ata make jana, but alipoleta Rigathi Gachagua, that is a hard ticket to sell. Hiyo sasa kwanza imekuwa ngumu kuuza, okay? Kwa hivyo sasa watu wengi wako wametegea Raila leo atachagua nani. Akichagua Martha Karua, umesikia watu hapa kwa runinga wakisema that is a direct ticket to State House.
Naam. Tutasubiri tu kuona ni uamuzi upi ambao Raila Odinga atakuwa anautoa, manake tunaarifiwa tayari amefika katika majengo ya KICC na muda usiokuwa mrefu tangazo hilo litakapokuwa likitolewa tutakuwa tunakupeleka pale moja kwa moja ili tupate taarifa hiyo. Lakini tukiendelea tu na mazungumzo yetu hapa kwenye studio, ningependa kumhusisha Bwana John Wanyama na ningependa tuzungumze kuhusiana na jinsi ambavyo pande mbili zinapanga kutumia hili swala la usawa wa kijinsia. Kwa mfano hapo jana Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto alisema ya kwamba katika baraza lake la mawaziri takriban 21 basi 10 watakuwa ni wanawake, na yeye ameamua upande wake, manake naibu wake ni wa kiume, hivyo basi mawaziri tutapata wanawake. John Wanyama, unaonaje kuhusiana na hilo, mawaziri dhidi ya kumtafuta ama kumteua naibu wa kike?
Asante sana Nancy. Ningelipenda kusema hivi Nancy, kwamba kuna ile uhalisia wa maneno jinsi yalivyo. Unajua kuna yale ambayo tunayoongea yenye yako kwenye karatasi, alafu when we go to the ground utapata kwamba kuna tofauti kubwa sana. Katika hii nchi yetu ya Kenya kuna jinsia ya kike na jinsia ya kiume, na unaposoma Biblia inasema watu wote tuko sawa. Hata katiba hii yetu ya nchi ya Kenya inasema kwamba wote tuko sawa. So vile Mheshimiwa Raila Odinga kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda akapokeza nafasi ya pili kwake Martha Karua. Anampokeza ile nafasi kwanza kabisa kwa sababu Martha Karua, when it comes to the issue of integrity, utapata kwamba masuala ya ufisadi hajakaribiana na masuala ya ufisadi. Jambo la pili ni kwamba yeye pia ni mwanamke, na akiwa mwanamke, iwapo atapewa ile platform, kuna uwezekano mkubwa licha kwamba hali ya kikabila imetusumbua sisi sana kiasi kwamba iwapo hata Raila Odinga atamchukua Martha Karua, for instance in Rift Valley, tuseme sana ukweli, sidhani kama itabadilisha ule msimamo wa wale wa wananchi wa mkoa uliokuwa wa Rift Valley. But the truth be said, there is a reasonable number of people, almost 10%, 10 to 15% ya wanawake ambao huenda wakashabikia Mheshimiwa Martha Karua kupewa ile nafasi. Number 3 ni kwamba Ruto naye amesema kwamba iwapo atapewa ile nafasi kuwa rais atachukua kuna ile two-third gender rule kwamba atachukua idadi karibu takriban mawaziri 10 wakiwa wanawake. Je, ni kwa nini anaongea hivyo? Kwa sababu tulikuwa na mwanamke pale ambaye alikuwa Anne Waiguru, tulikuwa na Madam Wahome pale ambao walikuwa wanapikiwa upatu kwa sababu walikuwa wanawake, wapewe ile nafasi. So anataka kusema kwamba anajaribu kuwaonyesha kwamba sijawaacha, licha kwamba nimemchukua Rigathi Gachagua, lakini katika serikali yangu iwapo nitawachukua mawaziri 10 wakiwa wa jinsia ya kike, basi nitakuwa ninaangalia maslahi ya kike.
Naam, mtazamaji, unazoziona pale kwenye runinga ni picha za moja kwa moja kutoka katika majengo ya KICC ambapo tayari viongozi mbalimbali wamewasili pale tayari kusubiri kiongozi ama mgombeaji wa urais upande wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye muda wote sasa anatarajiwa kutoa tangazo la kumteua ni nani ambaye amemteua kama mgombeaji mwenza katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. Viongozi tu mbalimbali wamewasili pale. Raila Odinga mwenyewe yuko pale na tunatarajia kwamba atakuwa anakuja kuhutubia wananchi baada ya muda usiokuwa mrefu. Vilevile muda ulio mfupi uliopita, waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i amewasili, na hivyo basi ningependa tu tuelekee pale tusikize kidogo kisha turejee kwenye studio.
Helen Mtawali.
Hutia Jesu wakwa hutia, hutia Jesu wakwa hutia, ai
Hutia Jesu wakwa hutia, hutia Jesu wakwa hutia,
hutia rege ai
hutia Jesu wakwa hutia, hutia Jesu wakwa hutia.
hutia rege Ndathire kũrĩ ndagĩtarĩ
Daktari
ngĩmũria kana nĩũĩ Jesũ.
Jesu.
Ndagĩtarĩ akiuga no ũcio niĩ ndimũĩ.
Ndimũĩ.
Akiuga nĩnjũĩ mabuku.
Mabuku.
Ndathire kũrĩ anake.
Anake.
Ngĩmũũria kana nĩmũĩ Jesũ.
Jesu.
Evanjeli akiuga no ũcio tũtimũĩ.
Ndimũĩ.
Makiuga sisi tunajua Facebook, Facebook.
Picha za moja kwa moja kutoka katika majengo ya KICC ambapo tunatarajia kiongozi wa ODM ambaye vilevile ni mgombeaji wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuwasili pale na kutoa tangazo kuhusiana ni nani ambaye atakuwa mgombeaji mwenza wake katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Na hivyo basi tutakuwa tunakupeleka pale moja kwa moja wakati ambapo atakuwa akiwasili, na nikukujuza tu ya kwamba kunao baadhi ya viongozi kadha wa kadha ambao wamewasili pale, na mwanahabari wetu Safina ambaye yuko pale ametueleza ya kwamba muda mfupi uliopita Gideon Moi alikuwa amewasili pale, lakini kwa sasa hivi tunaarifiwa kwamba yuko Karen pamoja na Kalonzo Musyoka na wanatarajiwa kutoa taarifa baada ya muda usiokuwa mrefu. Na pengine Bwana Migosi, unaona tutarajie nini kutokana na hilo? Manake tayari tunaarifiwa Gideon Moi aliwasili pale katika majengo ya KICC kisha akaelekea tena upande wa Karen.
Hii ni kuonyesha kwamba pengine ile walikuwa wanaitwa Kenya One pengine naanza kuingia pamoja tena kuanza jambo lingine, kwa sababu wameona ni kana kwamba ni kama hakuna mmoja wao atachaguliwa, na pengine ndipo ameingia pale kuonyesha kwamba amo pamoja na wao, lakini akaenda kule kwingine, kule ameenda kule Karen. Tunavyoona sasa hivi, unajua viongozi na siasa ni watu wana kiu sana cha uongozi. Kiti cha deputy president ama naibu ni kiti cha maana sana, maana ni kama president, sio kama zamani tulikuwa nasema vice, lakini sasa ni deputy, yani kusema ya kwamba yeye ni rais kama huyu rais mwingine, isipokuwa anangojea kama wakati ule Rais Uhuru alipoenda ng'ambo akawachia Ruto, alikaa rais. Ni kuonyesha kwamba iwapo sasa wameshaona onyesho linaonyesha kwamba Martha Karua ama mwingine ndiye atachaguliwa, wameona pengine wajiondoshe ili wafanye tangazo lao mapema, waweze kuchukua msimamo mwingine, pengine wawe kama that force. Kwa hivyo unapoona vile inaendelea sasa hivi, ni kana kwamba Martha Karua ana chances nzuri, na kuna wengine hapo hivyo, kuna Peter Kenneth yuko pale hivi, lakini kwa sababu Raila anapenda umoja na inaonekana ya kwamba amependa serikali itakayokuwa na akina dada kama vile Martha Karua, na Martha Karua amekuwa sio mama, ana scandals yeye, ukimwangalia rekodi zake ni safi, amesimama, ana msimamo fulani, na vile nilivyosema hapo awali ya kwamba katika Afrika tunahitaji mtu mwenye ana msimamo wenye unaweza simamia watu, mwenye anasema tuelekee mwelekeo huu. Lakini tukuwa na mtu ama ule anakuwa deputy president mwenye ana msimamo, tunaweza kuwa na utata kwa sababu anaweza tangaza tangazo linaweza umiza nchi. Lakini hata hivyo hawa wagombea wengine pia ni wazuri, tuwezi sema ya kwamba ni wabaya, lakini iwapo vile vinavyoonekana ni ya kwamba kuwa na kiongozi wa mama au kiongozi mama kuwa deputy ni vizuri. Sio ya kwamba mimi mwenyewe napendelea wa mama. Mimi mwenyewe mahali napofanya kazi definitely mimi napendeleanga, naona uongozi wa mama uko wazuri sana. Na mara nyingi sisi wa Kenya, zile desturi zetu zimetufanya ni kana kwamba tunasema ndio wamama tunawapenda na tunaenda pamoja na wao, lakini hatujawapatia nafasi zile kubwa. Wakati huu ndio inataka tuonyeshe kama viongozi wetu kweli wanaenzi wa mama, ili ya kwamba mmoja apatiwe hiyo nafasi, kwa sababu hiyo mwingine ashachukua Gachagua, amemchukua pale. Na unapoangalia stories zinazosemwa hapa na pale, isipokuwa sisi hatuzijui, kunasemekana ya kwamba kuna ufisadi hapa na pale. Hatujasikia mambo ya ufisadi kutokana na Martha Karua. Kwa hivyo mimi kwa msemo wangu ama msimamo wangu ningesema Martha Karua anatosha, na kama kwa kweli kama Raila angeangalia vizuri ampatie nafasi, sio kusema ya kwamba wengine hawatoshi, pia wanatosha, lakini ni vizuri tufike mahali nchi hii tuseme ya kwamba tunahitaji mama pia wawe na vyeo vya juu, kwa sababu tumekuwa na wanaume tangu tupate uhuru na tumeona mambo ikienda, pesa zikifyonzwa, institutions zikiangushwa, watu wakifanya skando hapa na pale, vitu zinakuja zinajengwa na zinaumia na tunaona hakuna kitu. Mimi naona kama ni vizuri kama tungekuwa na mwana dada na huyo akuwa Mheshimiwa Martha Karua, kama anaweza kusimama pamoja na Raila waweze kubadilisha nchi yetu, na itakuwa ni vizuri. Na unavyoona vile wanakubaliwa, kwa kweli kabisa wanaenda vizuri kabisa.
Naam. Ningependa tuzungumze kuhusiana na swala lingine kuhusiana na naibu wa rais kuweza kumsaidia rais katika kutekeleza majukumu yake. Maanake tunapoangalia katika hiki kipindi cha pili katika uongozi wa sasa ni kwamba kumekuwa na ile tashwishi baina ya naibu wa rais na rais, kukiwa tu na mengi ambayo yamesemwa kuhusiana na utekelezaji wa majukumu, na hilo likaibua swali la umuhimu ama hatari ya rais kumchagua kiongozi wa kumsaidia ambaye vile vile ni mwanasiasa. Manake anaingia katika uongozi kidogo akiangalia baada ya miaka 5 hata mimi ningependa kuingia katika siasa. Willy.
Kweli kabisa. Unajua the last 10 years imetufundisha umuhimu wa kukua na deputy mwenye hachezi kadi za siasa nyuma yako. The first time ya President Uhuru na naibu wake William Ruto ilikuwa sawa, hata walikuwa navaa shati zinafanana, suti, walikuwa naitana my brother, karibu unajua. But wakati walipochaguliwa term ya pili, sijui ni nini ilifanyika. President amekuwa akitokea mara kadhaa wa kadha kusema ni nini ilifanyika, kwa sababu president nakumbuka akisema wakati walipochaguliwa hivyo, alisema mimi nataka mnipatie tu environment yene haina makelele ya politics. Mimi nimeingia ile wakati wa historia. Historia ikisomwa hii nchi hata miaka 1000 kutoka hapa hivi, nani atasomwa akiwa president wa miaka 4? The fourth president ni Uhuru. Kwa hivyo akasema ile kitu anahitaji sana ni kuacha legacy. Akajaribu kubembeleza hawa wanaume na wanawake walichaguliwa na yeye, wajaribu tu kumpatia nini legacy, kitu atakuwa anakumbukwa nayo. Lakini nayo makelele ya siasa ikakuwa iko mingi sana, and I think hiyo ndio fallout ilikuja. Kwa hivyo ni muhimu sana uchague ule mtu tunaweza sema atakuwa deputy president wako, mtu trustworthy. Okay, mtu achezi kadi za siasa nyuma yako, mtu mkisema mnaenda mbele, mnaenda mbele pamoja na mtu alafu unajua watu wazima hawabadilikangi. Kwa hivyo it is very important kuangalia track record, tabia za huu mtu zimekuwa namna gani. Ukiangalia kama sasa jana nimeangalia ile event imefanyika pale Karen, wamechagua Rigathi Gachagua, na kitu nataka kusema ni kitu hata right man hand wa William Ruto aliconfirm jana kwa runinga, anaitwa Murkomen, alisema walipoenda pale kutupa ile kitu inaitwa secret ballot, wakiwa wenyewe viongozi wa UDA ni nani wanataka achaguliwe akuwe kama running mate. Ule mtu alipewa kura mingi sana alikuwa Professor Kindiki, but for whatever reasons hakuchaguliwa. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja yafaa inaleta question mark, okay? Ukiangalia William Ruto the other side pia na promise wa mama atawachagua akuwe running mate. Alikuwa na chance jana ya kuchagua mama. Kwa hivyo ukiangalia character ya William Ruto ni ya promises.
Naam, nitakuwa narejea kwako baada ya muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika majengo ya KICC ambapo hafla ya kumtaja na kumtangaza atakayekuwa mgombea mwenza wa upande wa Azimio la Umoja imekamilika, ikiongozwa naye mgombeaji wa urais kupitia upande wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye ameandikisha historia pale baada ya kumteua Martha Karua kama mgombeaji mwenza na kusema ya kwamba ni wakati ambapo taifa hili linaingia katika kipindi cha kuandikisha historia kwa kuwapa wanawake nafasi sawa katika swala la uongozi. Vilevile Raila Odinga akasema ya kwamba kama naibu wa rais Anahitaji kiongozi ambaye atakuwa hashindani na rais ila anamsaidia katika kutekeleza majukumu yake. Na vilevile Odinga akataja tu baadhi ya wale viongozi ambao atakuwa anawahusisha katika serikali yake, hasa katika baraza la mawaziri ikiwa ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho. Kalonzo Musyoka alikuwa apewe nafasi ya waziri mkuu, lakini tunachofahamu ni kwamba wakati ambapo Raila Odinga alikuwa akizungumza naye pia alikuwa akitoa taarifa na ambapo akasema ya kwamba anamteua Andrew Sunkuli kama mgombeaji mwenza wake, na hivyo basi ni swala ambalo tutasubiri kusikia ikiwa atachukua nafasi hii ama atazidi kuwania urais kupitia tiketi ya mgombeaji huru ama kupitia Wiper. Na vilevile Kenneth Marende ameteuliwa kama spika wa bunge la Seneti. Wycliffe Oparanya ambaye ni gavana wa kaunti ya Kakamega akaahidiwa nafasi ya waziri wa fedha. Naye Peter Munya akaahidiwa kile kiti cha waziri ama wizara ya kilimo, huku gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho akiahidiwa nafasi ya waziri wa ardhi. Naye Martha Karua amesema ya kwamba leo hii ni historia ambayo imeandikishwa, manake inaonyesha ya kwamba wanawake wana nafasi sawa katika kupigania uongozi humu nchini, na akasema ya kwamba atatekeleza yote ambayo ameagizwa na Raila Odinga katika serikali hiyo, mojawapo ikiwemo kuhakikisha kwamba anaendeleza ile sera ama ule mchakato wa kuimarisha katiba humu nchini, kwani vilevile amepewa ile nafasi ya kuwa waziri wa masuala ya haki na kikatiba. Na basi hapa kwenye studio niko nao wachanganuzi ambao tumekuwa nao tangu mwendo wa saa 5, Bwana John Wanyama ambaye ni mchanganuzi ama mtaalamu wa masuala ya kisiasa. Vilevile tuko naye Willy Kamau ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na Dan Migosi ambaye ni mhadhiri katika chuo. Na bila shaka mtazamaji, kabla ya kurejea kwenye mjadala huu, ningependa kwanza tupate tu taarifa kuhusiana naye Martha Karua, tumuelewe, je, alianza kivipi na maisha yake katika huduma humu nchini. Hivyo basi hebu tupate taarifa hiyo.
Born on the 22nd of September 1957 in Kirinyaga district of the former Central Province, Martha Wangari Karua would later study law and get into the civil service as a magistrate, serving in various stations including Makadara, Nakuru and Kibera from 1981 to 1987. She plunged into private legal practice at the time Kenya was a one-party state, with the only political party being the ruling Kenya African National Union, KANU. Karua would make a name as a strong human rights defender, fighting against oppression and the one-party rule of the then President Daniel Arap Moi. The fierce activist would team up with other lawyers such as Kiraitu Murungi, James Orengo, Paul Muite, Gitobu Imanyara, and John Khaminwa to persistently criticize President Moi and his government. Karua would go on to defend Koigi wa Wamwere and Mirugi Kariuki against charges of treason. President Moi would finally give in to local and international pressure and allow the country to return to multi-party democracy in 1990. Karua joined Kenneth Matiba's Ford Asili Party before moving to the Democratic Party of Kenya DP, where she won the party nominations in November 1992 and proceeded to win the election as Gichugu Member of Parliament in December 1992 against the incumbent Geoffrey Karekia Kariithi. In 1995, she was recognized by the Federation of Kenya Women Lawyers, FIDA, for advancing the rights of women. In 1997, Karua would be re-elected to represent Gichugu constituency in Parliament on a DP ticket. In 1999, the Kenya section of the International Commission of Jurists awarded her the 1999 Kenya Jurist of the Year Award. In the same year, the Law Society of Kenya, LSK, awarded Karua the Legal Practitioners Due Diligence Award. In the 2002 general election, Karua would be among the founders of the National Rainbow Coalition, NARC, the coalition on whose ticket the then opposition leader Mwai Kibaki was elected the third president of the Republic of Kenya. Karua earned her third term to represent Gichugu in Parliament, a seat she would once again retain in the 2007 general election. Kibaki appointed Karua Minister for Water Resources, Management and Development in 2003, where she served up until 2005.
She was then transferred to the Ministry of Justice, National Cohesion and Constitutional Affairs in 2005, where she served until 2009. Come the 2012 general election, and Karua unsuccessfully vied for the presidency through her political outfit NARC Kenya. In 2017, Karua unsuccessfully sought to be the governor of Kirinyaga, losing to Anne Waiguru. On 20th September 2021, a section of leaders from Central Kenya named Martha Karua as the interim Mount Kenya Unity Forum convener and tasked her to negotiate with the Kenya Kwanza and Azimio coalitions. But she would finally settle on Azimio and back Raila Odinga's presidential bid. On May 9th, Karua appeared before the 7-member committee of eminent persons and interviewed for the position of Raila Odinga's running mate. A few days later, Raila Amolo Odinga picked Martha Wangari Karua as his running mate in the 9th August polls.
Na mtazamaji, huo ni wasifu wake Martha Karua ambaye muda mfupi uliopita ameteuliwa na Raila Odinga kama mgombeaji mwenza wake katika kinyang'anyiro cha urais cha Agosti 9. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu turejee hapa kwenye studio angalau tupate maoni kutoka kwa wachanganuzi wetu, ambapo niko naye Bwana Willy Kamau, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na vilevile tuko naye Dan Migosi ambaye ni mhadhiri, na upande wa pili wa studio tuko naye Bwana John Wanyama ambaye ni mtaalam wa masuala ya kisiasa. Basi tumesubiri kwa muda, Wakenya wamesubiri na hatimaye tangazo limetolewa, Martha Karua akapata ile nafasi. Tukianza naye Bwana Willy Kamau, tangazo hili, uamuzi wa Raila Odinga unaashiria nini ama unamaanisha nini kwa taifa la Kenya?
Yes. Unajua wakati hatukuonea tumetoka hapa kudiscuss, ni kama the panelist hapa ni kama tulikuwa tunajua ni Martha Karua atachaguliwa, na ukisikiza wananchi huko kwa ground wote ni kama walikuwa wanajua, kwa sababu that is the feeling across board. Kila mtu anajua na kila mtu anapenda hii nchi, anajua the right candidate alikuwa Martha Karua. Ukiangalia kutoka venye watu wameongea hapa, ni kama sasa ni kundi la wezi na kundi la polisi.
Kwa maoni yao.
Kwa maoni yao watu wenye wanasema hata hapa kwa siasa, kwa sababu wakati umefika Kenya irealize potential yake kama hakuna ufisadi. In fact tukiangalia, kwa sababu mi pia bado ni mwana economist, ukiangalia economy ya Kenya tukireduce corruption tunaweza igroisha haraka, or rather tunaweza we can take the growth further, kujenga uchumi tukireduce corruption hii nchi. Na kwa hivyo we feel, mimi mahali nimekaa saizi, at one point I became very emotional kujua this is the right candidature for this country, kwa sababu kila mtu anapenda hii nchi, kila mtu anapenda ule mtu tunaweza sema ako patriotic kwa hii nchi, ako na reason ya kuchagua hiyo tikiti, kwa sababu hii nchi inahitaji, inalia, imekuwa ikilia ufisadi for a very long time. Ukienda hospitali utapata pesa ya NHIF imekuliwa. Ukienda NSSF watu wamefanya kazi miaka 30 na pesa yao ya retirement imekuliwa. So tunamaanisha hii corruption ikireduciwa, people are going even to retire into wealth, and this is the right ticket kupeleka Kenya mbele. Na tumefurahi. Kwa hivyo tunasema pia Raila ni mtu anakuanga revolutionary kwa decisions zake za kisiasa. Hii nchi leo tuko na ile kitu inaitwa democracy, ati niko na ile uhuru ya kusema kitu nataka without worrying ni nani atanigojea hapa nje ya studio ati venye niliongea. Ikata si ya Raila, hiyo ni democracy amepigania. Ukiangalia ile kitu ingine tunaita devolvement ya serikali, kupelekea services wananchi kutoka serikali kubwa hadi huko chini, hiyo na new constitution, hiyo yote ni ya Raila ametuletea. Ukiangalia hii decision Raila ametengeneza hapa, amefanya saizi, it could be the decision yenye imetupatia the first woman president in this country. Kwa hivyo Raila ana Ni ule mtu kutoka na historia yake, tukiangalia character traits zake, ni mtu tunaweza amini kitu anasema. Hatutabahatisha na maneno ya Raila. Raila akisema atafanya, kweli atafanya. Ukiangalia two third gender rule, jamaa amekuwa very consistent na hiyo message, ametupatia the first woman kama running mate wake. Na hiyo kitu tunasema Raila, ile kitu ameyahaidia hii nchi, ule mtu tunaweza sema atatimiza ni Raila.
Tutasubiri kuona, manake kinyang'anyiro bado ndicho kinashika kasi kwa sasa.
Siasa imeanza leo.
Siasa imeanza rasmi kama alivyosema, na ningependa kupata kauli yako Bwana Migosi kuhusiana na tiketi ya Raila Karua, wanaita Rarua wengine.
Yes. Rarua corruption.
Mimi ningependa kusema ya kwamba huu ni mwanzo mpya kwa Kenya, kwa sababu huu ni wakati wa kwanza na mara ya kwanza na katika karne hii kuona Kenya hii ikipata mwanamke kuwa mgombea wa kuwa deputy president. Miaka zilizopita wanawake wamenyanyazwa katika njia mbalimbali, ya kwamba unakuta ya kwamba wanawake wapatiwi nafasi, na wengi ni wale wamesoma, wana masomo, wanaweza kutekeleza jukumu zao, lakini kwa sababu ya unyanyapa unaokuja kwao unakuta wanyanyazwa. Kama vile mwenzangu amesema, hii ni mwanzo mpya ya kwamba siku moja tutakuwa na mwanamke anayekuwa rais. Kumbuka yeye amesema ni economist. Ukiangalia mambo ya hesabu na kufanya mambo ya economy ilianzwa na mwanamke, ndiye alianza kufanya hesabu mpaka akafika mahali tunafika sasa hivi. Inafaa sasa tuende mahali tunaweza ku appreciate au wakina dada, tu appreciate nyinyi kazi nyinyi mnafanya, ninyi wakina dada, tu appreciate wadada zetu, wa mama zetu, ili ya kwamba tuone vile mambo inakuwa. Mimi naweza kusema ya kwamba jambo lile Mheshimiwa Raila amefanya jambo zuri sana, na pia ningalipenda wakati atakapoendelea kutekeleza mambo yake, inafaa awe na washauri wazuri, sababu anaweza kuwa ana mawazo mazuri ya kuendelesha nchi vizuri, lakini iwapo atazungukwa na genge la waizi kando yake, basi hatutaweza kuendelea kwenye tunataka. Lakini tukuwa na mama wa maana kama Martha Karua, huyu mama mwenye mama kuna integrity, hawezi kukubali mambo kama yale yatendeke. Kwa hivyo mimi leo nina furaha sana kwa sababu ule mama akifika pale atakaa karibu na rais wa tano, na akikaa karibu na yeye tutakuwa tuna nchi nzuri yenye ina corruption. Nchi yetu inaweza kukua kutoka mahali liko sasa hivi. Hakuna kazi sasa hivi, mahospitali hazina dawa za kutosha sasa hivi, watu wanalia hapa na pale sasa hivi, watoto wetu wanamaliza kutoka ma university hawana kazi kwa sababu hakuna njia, hakuna creation of jobs. Tunasema kuna creation of jobs, hakuna. Industries zetu tushafunga kabisa, tunapatia watu kutoka nchi ya East wanaleta vitu zao hapa ku market hapa hivi. Tunataka vitu zetu zitengenezwe hapa, tuwe na nafasi ya kuwa buy Kenya, build Kenya, ili ya kwamba tuwe na nchi yetu inachotoshelesha na kila kitu, sio kila mara tunaangalia kule mbele na tunaangalia huko mbele kwa sababu watu wanataka kickback katika kila mali, kila kitu. Lakini tukuwa na mtu kama ule deputy president awezi akakubali yale mambo ya ufisadi, atayaangamiza kabisa. Kwa hivyo huyu ni choice mzuri, ni chaguo zuri, na tunataka mama waendelee mbele.
Naam.
Mama tunasema oye, mama endeleeni, tunawashukuru.
Asante kwa kauli yako mtazamaji. Pia nitakuwa napata maoni yake Bwana John Wanyama kuhusiana na hili swala la kumteua mgombeaji mwenzi. Lakini kabla ya kuendelea na mjadala huu, ningependa Bwana Willy Kamau, kuna lile swala umezungumza kuhusiana na NHIF, pengine uliweke wazi kuzungumza tu na mtazamaji ya yale ambayo ulikuwa unamaanisha, ili kusiwe na ule utata pale kidogo.
Oh, okay. Nilikuwa namaanisha, unajua tukisema tuna compare these two governments zenye sasa zitachaguliwa, tuko na William Ruto na Raila. So tunaangalia ni nani mwenye anaweza punguza ufisadi hii nchi. Unajua tukiongea maneno ya ufisadi, pesa ya serikali inapoteanga kwa institutions. Ningetaja NHIF, NSSF, niseme security, niseme karibu institutions zote za government. So iliyo ilikuwa example. So inamaanisha ukiona corruption imekuwa reduced in a nation, system na institutions za government zinakuanga streamlined. Unaona? Na hiyo ndio sasa kitu wa Kenya wanafanya nini? Wanataka kuona. Tungetaja karibu zote institutions zote za government, kwa sababu Raila na Martha Karua, hata William Ruto na maybe Rigathi wakichaguliwa hawataenda kurun private institutions, watarun institutions za government. That's why tunasema ule mtu tunaweza amini atapigana na ufisadi niye mtu anakuja kusaidia hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo si ati ni NSSF ama ni NIS, NHIF, tungetaja karibu zote kwa sababu hizo ndizo institutions the next government inakuja kustreamline zote, kwa sababu zinapeanga services to Kenyans.
Ni mfano tu. Maanake ilikuwa ni mfano tu.
Ilikuwa tu mfano.
Naam, shukran sana kwa kuliweka hilo wazi. Na sasa hivi ningependa kumuhusisha Bwana John Wanyama, mtaalamu wa kisiasa. Bwana Wanyama, kauli yako ni ipi kuhusiana na tiketi ya Raila Odinga na Martha Karua?
Asante sana Nancy. Ningelipenda kusema hivi kwamba I think kwa hivi sasa the die is cast and history has been made. Historia imetengenezwa namna gani? I think for the first time a national political party such as Azimio One Kenya Alliance imemchukua mwanamke kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Swala hili ni swala ambalo hatujaliona. Tuliona tu in early 90s tukiwa na that is in early 90s tukiwa na Charity Ngilu akijaribu kusimama urais na baadaye wanawake wakawa wamepotea. Tukawa na even Martha Karua mwenyewe alijaribu akapata 43,000 votes, but this time anapokuja as a combination, this is Martha Karua and Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunaona kwamba for the first time wanawake katika hii nchi yetu ya Kenya wameheshimiwa na wamepewa nafasi yao kikamilifu. Namba 2 ni kwamba Martha Karua tu hakuji kama Martha Karua. Unapoongea juu ya Mlima Kenya, Mlima Kenya it is divided into two sub-regions. Utapata kwamba kuna ile Mount Kenya East. Unapoangalia kuhusu Mount Kenya East, tuko na Tharaka Nithi, tuko na Embu, tuko na Meru. And since time immemorial utapata kwamba hii sehemu ingine ya Mount Kenya ndio imekuwa ikitoa wale viongozi wenye tajriba ambao wameongoza nchi hii kama Mheshimiwa Mwai Kibaki, tumekuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Kenyatta mzee mwenyewe aliyekuwa rais wa nchi hii yetu ya Kenya mara ya kwanza. So by virtue of bringing Martha Karua inamaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa Martha Karua atakuwa analock hizi kaunti tatu, which is Embu, Tharaka Nithi pamoja na Kirinyaga. Na vile vile ningelipenda kuadvise Raila Amolo Odinga na mrengo wake wa Kenya Kwanza. Okay, for the first time at least wameleta mwanamke. It is a win and it is a plus for them. Unlike Rigathi Gachagua ambaye alizinduliwa jana na upande wa Kenya Kwanza. But swala ni hili, as we are speaking, economy ya hii nchi yetu ya Kenya it is not doing well. Sio kwamba rais aliyopo kwenye madaraka hafanyi kazi yake kwa mujibu wa sheria, but ni kwa sababu we have external factors ambazo hatukujua kwamba zingelikuweko. Kwa mfano, the issue of COVID-19, the issue of Ukraine-Russian war ambayo imefanya, kwa sababu Russia wana supply at least 70%, 30% ya mafuta duniani kote. Na suala hili limefanya kwamba tumekuwa na mfufumuko wa bei katika ulimwengu wote. For instance, if you pick a country like Uganda, utakubaliana nami kwamba hata bei ya maziwa kule Uganda, my sister she's married in Uganda, tunaambiwa kwamba imeelekea karibu takriban shilingi 120 ya Kenya. Afadhali Kenya hapa ni 80 shillings. Unapoangalia bei ya mafuta in other countries imeenda juu zaidi. Hebu angalia nchi ya Sri Lanka, tuko na Prime Minister Bwana Rajapaksa. As we are speaking, tayari wananchi wamejitokeza, inflation has hit 30%. So the best thing for Raila Odinga to do as at now, to advise wale ambao wanamsaidia, the likes of akina Junet Mohamed, they should tone down hii issue ya matusi ili waongee juu ya masuala ambayo yanamwadhiri mwananchi moja kwa moja.
Waseme kwamba sio tu kwamba katika hii nchi yetu ya Kenya ndiposa mafuta imeenda juu. Let them give comparison what is happening even in US. The price of fuel in US imeenda juu. So iwapo watafanya hivyo, kwa sababu unapoangalia mrengo wa Kenya Kwanza, they are using propaganda kwa kusema kwamba baada ya handshake prices of commodities has gone up. Handshake imefanya bei ya mafuta imeenda juu, bei ya unga imeenda juu. It is not true. If Raila Odinga and his team now with Martha Karua wanaweza kaa chini na kuweza kuconnect na mwananchi wa kawaida to tone down hii maneno ya oh, sijui nani ndio mwizi, nani ndio mwizi. Let them talk to the common man, tell the common man, tutakapoingia katika Ikulu within the 100 day, these are the mitigating factors ambazo tutakuwa nazo ili kuweza kusaidia uchumi wa nchi yetu irecover kutoka kwa the pandemic ya COVID-19 na the Ukrainian Russian war. Iwapo watafanya hivyo, ninataka kukueleza kwamba Raila Odinga ataibuka kuwa mshindi. But iwapo watachukua ile platform each and every time when they are given a platform, nani sijui aliiba wapi, nani aliiba wapi, mwananchi wa kawaida hana jambo hili alimwadhiri. Mwananchi wa kawaida anataka yule mtu ambaye ataufufua uchumi wa nchi yetu ya Kenya.
Naam, asante. Manake hata Raila Odinga alipokuwa akizungumza pale baada ya kutangaza lile tangazo, alisema ya kwamba wanasiasa ni wakati waache siasa za matusi na wazingatie siasa ambazo zinaleta uongozi fulani. Na Bwana Willy, ningependa tuzungumze kuhusiana na Kalonzo Musyoka kidogo. Awali tulikuwa tumejadili hilo swala lake na tulishuhudia kwamba wakati ambapo Raila Odinga alikuwa akitoa lile tangazo, Kalonzo Musyoka vilevile alikuwa akizungumza.
Yes.
Na vilevile tumeona katika lile tangazo ni kwamba Raila Odinga amemtengea ile nafasi ya waziri mkuu. Je, unaona kana kwamba atachukua ile nafasi ama bado atakuwa debeni kuwania kiti cha urais kama alivyosema?
Sasa ubaya ni ati ule Kalonzo wa sasa mwenye sasa amejitokezea, hatuwezi hata kuwa so sure ati atachukua ama hatachukua. Amekuwa kama ile maji tunasemanga inawekwa kwa majani, hata ujui ikienda hivi ikirudi hivi inarudi hivi. Kuna kitu moja Raila amefanya, kitu ya maana sana. Ameambia Wakamba, if it's about interest na viongozi wenyu, mimi nimeconsider Wakamba na kuna hii kitu yao kwa serikali yangu, okay? Sasa Wakamba wako na decision ya kumake kama wanaamini kweli Kalonzo akienda independent kukuwa rais, kama anaweza chukua hii kiti, wachukue government mzima, tuseme sasa ni wao wanagawa nchi venye nani au watu wamegawana kulingana na politics is about interest. Kwa hivyo Kalonzo wa 2013 na 2017 sie Kalonzo wa 2022. All this time Kalonzo akisimama na akienda support yake ile side alikuwa naenda na all other regional leaders wa Ukambani. Sasa ukiangalia kama Kivutha Kibwana ako, huo ni governor, ameserve term yake ya pili kama governor, ako na influence mingi sana huku kwake. Ukiangalia kama ni Mama Ngilu, Ngilu na yeye ako na influence yake, wako na nani? Wako na Raila. Ukiangalia the only other leader ako ile side ingine, ule tunaweza sema ako na influence kwa sababu ya ile position amekuwa nayo kwa Ukambani ni Mutua. Mutua sifikiri bado ako na zile excitement kwa sababu he's still a young politician. Angekaa hapo akuwe anataka kusupport baba apate kitu, kwa sababu ashamaliza term zake mbili. Kwa hivyo hata utujui ni nini ingine atapata pale. Kenya Kwanza anacheza kadi sasa ile ya pata potea. Hii serikali ikianguka hatuwezi pata. Mama Ngilu ako na term ingine ya kuserve huko Ukambani. Kwa hivyo either Raila akuwe president ama asikuwe president, Mama Ngilu atachaguliwa. Ukiangalia naye mtu kama Kivutha naye anakuja na experience ingine ya kutengeneza economy. Kwa hivyo nataka kufikiria atakuwa advisor mkubwa sana kwa serikali ya baba kwa sababu ya ile unajua ukiangalia kama Ukambani recently ile juice hata tu mingi tunakunywa kwa hizi shelf inatoka kwa nani? Kwa Kivutha, kwa sababu alileta farmers pamoja akawatengenezea Processor akaambia tumekuwa tukilima maembe for a very long time, na wakati wa maembe ikiisha tunarudi wapi? Tunarudi square zero. Kwa hivyo huo jamaa anakuja na experience ingine ya kurevive hata economy, atakuwa wapi? Na hiyo ndizo vitu sasa Wakamba hata wao wanaangalia na watafuata. Kwa hivyo hawezi bahatisha hata wao. Na venye nikikuja hapa, kuna ule driver wangu kutoka Ukambani aliniambia wao raundi wanafuata Ngilu. I think sasa ile kitu nimeona kwa siasa ni kama huo jamaa alikuwa na predict kitu ita happen, kwa sababu Wakamba cannot afford to be outside government again.
Hivyo basi kwa sasa hivi unahisi ya kwamba zile kura kutoka upande wa Ngilu na hata Kivutha Kibwana zitakuwa zimetosha, zimetosheleza Raila Odinga katika upande wa Azimio?
Yes. Naam, kabisa.
Naam, ningependa kupata kauli yako Bwana Migosi, hasa kuhusiana na wakati ambapo Raila Odinga alitoa lile tangazo na tulichoshuhudia ni kwamba wale viongozi ambao walikuwa wanawania ile nafasi ya kuwa naibu akiwemo Hassan Joho ambaye ni gavana wa kule Mombasa, Peter Munya, Oparanya, wote walizungumza na hata Ngilu mwenyewe, Sabina Chege, wakazungumza na kwa sauti moja na kusema ya kwamba licha ya kwamba hawakupata ile nafasi bado wanaunga mkono Martha Karua na Raila Odinga.
Kwangu naona ya kwamba kikundi cha Raila Amolo Odinga na vile amechagua sasa Martha Karua kwa mgombea mwenza wake, naona kana kwamba wana mipango mizuri, kwa sababu unavyoona vile wote walizungumza kwa kauli moja wakisema ya kwamba watamuunga rais anatarajiwa watano Raila Amolo Odinga na Martha Karua. Imefika wakati tunaona ya kwamba hao watu wako pamoja, na mara nyingi watu wakuwa pamoja mambo mazuri hutendeka. Kitu kilicho ni ya kwamba yale tuliyaona jana juzi ni ya kwamba wakati kikundi kile kingine kilipochagua mtu wao Gachagua, wakaingia ndani, kuna wengine walitoka wakatoka kwa kuprotest, wakasema hii haiwezekani, wakaenda. Tukaona watu wanapiga mayowe wakisema hii haiwezekani, lakini hiki tumeona leo, huu ni mwanzo mpya, mambo mapya ya Kenya, na pia hatujui yale yako mbele, kwa sababu siasa zinaweza geuka kwa siku moja, siku mbili ama wiki moja zikabadilika kabisa. Ile tutaomba ni ya kwamba mahali Raila ameanzia kwa kuchagua mama kuwa deputy wake imeonyesha kwamba nchi yetu inaelekea mwelekeo mzuri. Kitu kizuri kile kingine kinapendeza ni ya kwamba kulikuwa na wamama wengi pale na wote ni wazuri, lakini na kila mtu ana portfolio yake angefanya, lakini alichagua huyu akaona ya kwamba huyu anaweza, kwa sababu hawa wengine pia wanaweza katika nyadhifa zingine. Kwa hivyo huyu mama mwenye amechaguliwa kwangu anaonekana ni mama anaweza kufanya kazi ya maana. Kitu kingine ni ya kwamba kama vile mimi naamini mimi mwenyewe ya kwamba katika Afrika tunahitaji watu wana msimamo fulani katika mambo wanaoamini. Huyu mama kuna mambo anayoamini, iwapo jambo sio zuri, mama huyu anakataa. Wacha tuseme ya kwamba sio mama tu, kuna mambo fulani anaamini, hata kama umfanye nini huyu mama hawezi kuondoka. Hilo jambo ni la kupendeza, kwa sababu iwapo atakubaliana na baba waseme ya kwamba hivi ndio utakavyoendesha hii serikali, basi matokeo mazuri na manufaa yataonekana katika nchi yetu. Unapoona baba mwenyewe Raila Amolo Odinga, yeye pia ana msimamo fulani ya kwamba wakati amesema nitafanya hiki, yeye anasimamia pale, liwe nzuri liwe mbaya, inyeshe isinyeshe, yeye atasimamia pale. Kwa hivyo unapoangalia hao watu wawili wamekuja pamoja, unapoangalia vizuri na kuwachunguza, wako like minded. Ile grupu nyingine sema ya kwamba sio vile iko right minded. Grupu hiyo nyingine pia ni nzuri, inaendelea vizuri kwa sababu ina moja daktari, rais anayegombea ni daktari lakini ule deputy wake sio daktari, lakini kuna mambo fulani yametajwa tajwa hapo hivyo, na hapo hatuongei hiyo mambo leo. Tunaongea mambo ya Azimio, kwa sababu tunaongea mambo ya Azimio ile tunaona ya kwamba iwapo au watafanya vitu sawa vizuri, wapige kura vizuri, na watu wasinunuliwe kura, watu wapige kura genuinely na wao wapite. Mi naona kama kinaweza kuwa kikundi kizuri cha kufufua uchumi wa nchi yetu, kwa sababu hatusemi ya kwamba nchi yetu Unajua kuna wakati tunazungumza sisi kama wachanganuzi tunaonyesha watu ya kwamba nchi yetu iko mbaya sana. Hebu niseme hivi na niweke kwa usafi, kwa ukweli. Nchi yetu ndio haijafanya vizuri sana, lakini nchi yetu haijakuwa mbaya sana. Nchi yetu imekuwa ikiendelea progressively, lakini hatujafika kile kilele. Tumeenda katika spidi ndogo. Kama tungepata kikundi chenye kinaweza kupeleka nchi hii mbele, masuala ya kikatiba iendeshwe mbele, masuala ya kiuchumi ipelekwe mbele, masuala ya ulinzi wa nchi yetu ipelekwe mbele, tuweke kipaumbele mambo ya ukulima ili ya kwamba tujitosheleshe na vyakula hapa, mambo ya uzalishi hapa kwetu Kenya iwe tuko hapa. Kama vile mimi nasemanga ya kwamba afadhali kununua kitu cha hapa kibaya kuliko kununua kitu kizuri cha kule ng'ambo, ili ya kwamba tuweze kuwezesha vijana wetu, wamama wetu, watoto wetu waweze kupata ajira hapa hivi, kwa sababu wakati tunapochukua vitu kule ng'ambo zingine, mimi nashangaa nikienda kwa supermarket naona kiberiti ati imetengenezwa katika nchi ya East. So, wakati mwingine inashtusha sana. Kichanuo tu cha kuchana nywele chenye kinaweza kutengenezwa hapa tu na vijana wetu na watu wetu inatengenezwa kule ng'ambo. Yaani inataka tufike mahali na tupate kikundi, na naamini ya kwamba kikundi ni kile kimeanzwa leo, kile kitakachoendesha hii nchi mbele. Lakini la kupendeza kabisa, la kupendeza ni ya kwamba wakati wa huu na wakati kama huu Wakenya tumeonyeshwa upendo na tumeonyeshwa heshima, zimeonyeshwa kwa akina dada wa nchi hii ama wamama wa nchi hii, ya kwamba pia wako na nafasi ya kuendelea kama nchi zingine za mbele. Tuna nchi za Afrika zina wamama marais, tuna nchi zingine duniani zina wamama marais na wanafanya vizuri sana na wameendelesha vitu zao vizuri. Ukiangalia hata kampuni zile zina wamama ma managing directors wanafanya vizuri sana. Angalia, anza kuchunguza tu utakuta wanafanya vizuri sana. Sisemi ya kwamba wanaume hawafanyi. Mimi nataka kukombea nikisema hivi, wamama wapatiwe nafasi ili aweze kujaribu, tuwajaribu pia tuone kana kwamba tunaweza kubadilisha face ya nchi hii, tuone kama tunaweza endelea mbele kwa haraka kidogo kuliko vile tunavyoendelea.
Naam. Naam, ningependa tuzungumze kuhusiana na matamshi yake Raila Odinga, hasa alipokuwa akimtaja na kumteua Martha Karua. Alisema ya kwamba anamtwika lile jukumu la kukamilisha ama kumaliza safari ya katiba ya taifa hili, akisema ya kwamba katiba yenyewe ni safari na kuna kile kibarua ambacho amemtwika Martha Karua. Bwana John, sijui unahisi hayo ni mazungumzo kuhusiana na BBI ama ni kipi ambacho unasoma kutokana na matamshi hayo?
Asante sana Nancy. Kabla niyaongelee yale aliyoyasema Mheshimiwa Raila Odinga, ningelipenda kidogo kukuzia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa Vice President wakati wa serikali ya hayati Mheshimiwa Moi, na baadaye hebu tumwangalie wakati wa 2007 election. In 2007 election, baada ya kuwepo na ile kikundi chenye kili champion kuwepo kwa katiba, utakubaliana nami kwamba Kalonzo Musyoka alikuwa na Raila Odinga wakaform ODM. But Kalonzo Musyoka is very clever. Wakati waliform ODM, I think deep in his mind alikuwa anajua kwamba yeye ndiye atabeperusha bendera ya kile chama cha ODM. Unfortunately, it didn't work like that, so he walked out of ODM. Na baada ya yeye kuenda na zile makaratasi, because yeye ndiye alikuwa na makaratasi, Raila Odinga akajipanga tena kivyake na akasema hivi, haya ndiyo yalikuwa matamshi yake kwamba Raila Odinga yuko upande huu na Mwai Kibaki yuko upande huu, mimi Kalonzo Musyoka nitapita katikati. And the truth be said, aliweza kupita katikati licha kwamba hakuwa rais, but baada ya kuwepo na ule utata wa 2007, Kalonzo Musyoka akawa approached na Mheshimiwa Mwai Kibaki, na baada ya kuwa approached akakubali kuwa vice president wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. So I think the very Kalonzo Musyoka, because he's someone who is unpredictable. I've said here, Kalonzo Musyoka hata amepewa ile jina la utani watermelon. Yaani ni yule mtu ambaye mtaongea na yeye siku ya leo, muongee mchana muelewane, ikifika jioni atabadilika. Kwa mfano alisema kwamba hata ile wakati Raila Odinga alitengeneza ile eminent panel ya kuweza kuwapiga msasa wale wagombea mwenza, alisema kwamba yeye hataelekea kule.
Baadaye tukamuona yeye yuko kwenye ile panel akisema, unajua tuko hapa na askofu, sijui tuko na nani, na kwa sababu ya heshima nimeamua kukuja kuonekana hapa. Even at the same point, this very Kalonzo Musyoka amejitokeza na kusema kwamba he had even joined Azimio One Kenya Alliance without any condition. Haimaanishi atapewa kiti kigani. But sasa Kalonzo haaminiki, na kiasi kwamba unapomwangalia jambo linalomsumbua Kalonzo Musyoka ni kwamba anataka uongozi. Na Waswahili wanasema kwamba asiyokubali kushindwa sio mshindani. Alielekea kwenye interview na interview ikampa Martha Karua. But Kalonzo anaelekea wapi? Hebu tujiangalie, tujiulize. Kalonzo anafikiria nini? Kalonzo anafikiria kwamba under the new constitution, iwapo tumekuwa na rais ambaye hatafikisha 50 plus 1, basi tutakuwa na ile kurejelewa kwa kura kati ya namba 2 na namba 3, Raila na namba 2 na namba 1. So Kalonzo Musyoka anaamini kwamba kuna uwezekano iwapo yeye anaweza kuja in as a third force, but I cannot even see the third force because the writing is on the wall in capital letters kwamba it is a two horse race, it is between Raila Odinga and William Samoei Ruto. So anaamini kwamba iwapo ataingia kama third force, kuna uwezekano mkubwa akanyima wajamaa hawa nafasi ya kuwa na ile 50 plus 1. So iwapo hatutakuwa na 50 plus 1, then he remains like the kingmaker. Raila lazima amu approach ama Ruto the other side has to approach him, and by virtue of Ruto ku approach bwana Kalonzo Musyoka, basi sasa Kalonzo Musyoka atakuwa na zile irreducible minimum demands kusema kwamba na I'm coming, na iwapo ninakuja ninahitaji hii. Kwa mfano atasema kwamba wachana na hii yenye Raila Odinga alikuwa amemwambia kwamba is going to be the chief cabinet. Atasema yes, now I'm going to be the chief cabinet minister. But after being the chief cabinet secretary, ninahitaji kuwa na asilimia fulani ya serikali. So jambo hilo ndilo lisukuma unapomwangalia. Number two, there are people behind Kalonzo Musyoka, the likes of my brother Mutula Kilonzo. They know Kalonzo Musyoka can't be the president come August. But wanamsukuma ili Kalonzo Musyoka to die politically. So once he dies politically, then watakuwa na ile nafasi ya wao kuonekana in the limelight.
Itabidi tumetamatishia hapo. Ninaona ya kwamba wenzako hapa wana mengi ya kusema, lakini muda hauturuhusu, hivyo basi tutatamatishia hapo tukitumai ya kwamba tutapata fursa nyingine angalau kuzungumza kuhusiana na hili swala kwa kina. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Bwana John Wanyama ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisiasa, na vilevile tumekuwa naye Willy Kamau, mchanganuzi wa kisiasa, na Daktari Dan Migosi ambaye ni mhadhiri. Na basi kufikia hapo hatuna la ziada. Bila shaka tangazo tayari limetolewa. Kile ambacho Wakenya walikuwa wakisubiri ni kwamba Raila Odinga amtaje yule ambaye atakuwa mwaniaji ama mgombeaji mwenza katika kinyang'anyiro hicho, na tayari amemteua Martha Karua na kuwaahidi wale wengine akiwemo Kalonzo Musyoka nafasi ya waziri mkuu, Kenneth Marende kuwa seneta ama spika wa bunge la seneti, naye Wycliffe Oparanya akaahidiwa nafasi ya waziri wa fedha, Peter Munya akaahidiwa nafasi ya waziri wa kilimo, naye Hassan Joho akaahidiwa ile nafasi ya wizara katika masuala ya ardhi. Na hivyo basi tutazidi tu kuzungumza kuhusiana na haya, na utakuwa unapata taarifa zaidi kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiswahili mwendo wa saa 1, na vile vile tutakuwa tunapata taarifa hiyo mwendo wa saa 3. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Ano Wangechi, lakini ninapoondoka nitakuwa na kuacha na wasifu ama taarifa kuhusiana naye Martha Karua. Kwa heri.
Born on the 22nd of September